Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, swali langu la kwanza linahusu swala la pili lililoulizwa hapa la kutokwa na upepo baada ya salamu ya kwanza. Nataka utusaidie, unisaidie mimi, pengine nitakuwa na wengine wanataka msaada kama huo. Aliyofanya lililotokea hilo ni maamuma, naweza likaisha. Je, sasa limemtokea ni imamu, kamaliza swala bado salamu moja imesikika kwenye kipaza sauti. Sisi tulio kule nyuma tufanyeje sasa?
Imamu ikimtokea swala imeharibika katika sura hii ya salamu ya pili, maamuma wao watatoa salamu, sababu swala yenyewe ishagota. Maamuma watatoa salamu. Imamu ikimtokea swala kuharibika, swala haijafika mwisho, mmoja kati ya waliokuwa nyuma ya imamu atasogea mbele kidogo ili kuongoza swala, na yule imamu ageuke akipe mgongo kibla ili yule ajue kwamba swala hiyo imeharibika. Imamu swala ikiharibika akipe mgongo kibla, awaelekee wale wanaowaswalisha, wale watajua kwamba swala imeshaharibika, kwa sababu tatizo tu la kukipa mgongo kibla swala inaharibika. Kwa akishakipa mgongo kibla, mmoja atasogea mbele na ataongoza swala kama kawaida. Kwa hii ambayo imeharibikia mwisho, swala ishaisha, maamuma watoe salamu. Kwa hii ambayo imeharibikia katikati, imamu akipigwa kibla ili wale wajue imamu swala imeharibika, mmoja asogee mbele aongoze swala ili swala iweze kumalizika. Na sisi maimamu tuambiane kwamba hii ni ibada, asije mtu akaivurumisha hata kama ishaharibika kwa kuona aibu kwamba kwa imamu kama mimi heshima nilizo nazo kwamba mmetoka upepo mimi, mimi nitaendelea hivyo bwana, kama mna upepo, ni kwa heshima yangu mimi kubwa mno bwana. Hii ni ibada, hii ni ibada. Wachilia mbali hivyo, anaweza kuwa imamu ndani ya swala akatenda jambo ambalo hilo jambo kitaalamu anatakiwa swala ishakatika. Kwa mfano, imamu yupo katikati ya swala, lakini ikamjia hakika hakutawadha, ageuke tu akimgongo kibla, ele atajua kama huyu hana swala. Yupo katikati ya swala akatia shaka juu ya takbiratul ihram, shaka ikamtawala we, itatwala zamanu shaki, swala yake imeharibika, akipa mgongo kibla. Yani swala tusiifanye kama ni ibada nzito fulani ambayo hiyo ikibomoka kuna vita. Ikibomoka ndishabomoka, sheria hiyo. Sasa asogee tu pale. Kwa ni vizuri basi katika swala watu ndio maana kumbe wanakimbia pale mbele, maana ukifanya kama hivyo wanakimbia zaidi pale mbele, mtu anakimbia. Kwani swala ya imamu na ya mama si swala zile zile? Cha kuzidi nkipi mpaka yeye mtu anakimbia pale mbele? Maana anakimbia mtu.